Kwa hivi sasa nikukaribishe katika mjadala ambapo niko na Bi Msafwari kaunti ya Mombasa, Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na ndugu yangu wakili Danstan Omari kutoka kaunti ya Kisumu. Na hapa leo kuna swala nyeti sana ambalo ni la kisheria, ndio maana tumemleta mwanasheria kwamba endapo utakuwa umeoa una familia yako, lakini itokee siku zako zimefika uage dunia, basi wale waliokuwa wanakutegemea wewe unawahudumia, pia wale nao watapata urithi wa ile mali yako. Na hapa inazungumzwa kwamba ungekuwa na kimada mahali unaita mchepuko na mpango wako wa kando ambao mwenyewe unaushughulikia japo kisirisiri, ukifariki mchipuko unakuwa mke na unapata pia vile vile ile mali ama urathi. Danstan, watu wanashangaa, hebu tufafanulie kisheria.
Asante sana Rashid kwa ile swali ambalo limeleta mchechemko katika taifa la Kenya na bara la Afrika zima. Kesi moja imeenda mahakamani katika mahakama kuu ambapo mwanamke alisema ati ameolewa na ilhali wakati ule kulikuwa na mwanamke mwenye shahada ambayo ile shahada haikuwa imeondolewa. Harusi ya ule wa kwanza ilikuja kutolewa ama kuvunjwa na mahakama 2020. Huyu mwanamke wa katikati, tumuite mwanamke wa kuja nyuma yake, ilifanywa 2015. Kwa hivyo mahakama ikasema kwamba ndio ulifanya harusi, lakini hiyo ilikuwa haramu, kwa hivyo ile harusi haitakubalika. Maswali yaliyoibuka ni kwamba lakini koti ilimpata kwamba yeye ni bibi. Kwa nini ilimpata yeye kama bibi? Kumbuka kwamba ile kesi haijaenda kwenye ugavi wa mali. Jaji alisema kwamba mambo ya kugawa mali itakuwa baadaye, kwa sasa nimepata wewe ni bibi. Yale masuala ya kisheria, jaji alitumia sehemu ya 29 na sehemu ya 40 ya the law of succession ambayo inasema kwamba kuna wale wanaitwa dependents, na wale ambao ni dependents lazima wajulikane kulingana na section 29. Ile section 29 inasema kwamba ule mwanamke ikiwa ulimuoa ama hukumuoa, lakini ulimfadhili kwa siku zake zote, ulimlinda, wewe huyo ataitwa bibi. Wale watoto wake, kama ule mwanamke alikuja na watoto ama wewe ulimzalisha wale watoto, basi wale watoto wataitwa ni watoto wako kwa minajili ya kurithi.
Shikilia hapo Danstan Omari, nataka maana hapo nafikiri ndio sasa unafika mahali ambapo unatuchanganya kwamba mimi nina mke wangu nimemuoa, alafu nina mpango wangu wa kando. Huo mpango wangu wa kando labda pia alizaa na mtu mwingine, lakini ana watoto. Nimekuwa na mwenyewe naselelea tu polepole. Nikiaga dunia yule pia hata kama yeye anapata urathi wa mali yangu pamoja na wale watoto pia.
Basi ikiwa wewe ulimuoa akiwa na watoto, basi lazima ujue kwamba wale watoto, ikiwa wewe Rashid umewachukulia kama wako, umewanunulia manguo, umewalisha, umewachukua shuleni, basi wale watoto watakuwa wako
Na swala nyeti, narudi kwako.
na yule mama atakuwa bibi.
Kwa hiyo mpango wa kando anabadilika kuwa bibi wakati nimefariki.
Mpango wa kando ni wakati kuna mwanamke anakuwa mara mbili. Mwanamke kwanza anakuwa bibi kulingana na sheria ya Marriage Act 2014.
Naam.
Ukifa Rashid, ile Marriage Act inakufa, inaingia law of succession. Ule mwanamke atakuwa bibi kulingana na the law of succession.
Kulingana na law of succession, bibi ni yule mwanamke mliyezaa naye, awe kama hamkuoana ama mlioana. Bibi ni yule mwanamke mlioana, bibi ni yule ambaye mliona na kazaa.
Hey.
Kwa hivyo mnyambuliko ule unakuwa mara tatu.
Danstan, shikilia tuje kwa na mama zangu na dada zangu, najua pia imewachanganya kidogo. Ni kwamba mmesikia Miriam alivyoeleza wakili kwamba hilo ni swala la kisheria, ni kwamba anapo mtu anaaga dunia yule wake ni bibi sawa, lakini wote katika kile kifungu cha urathi, basi hata yule ambaye alikuwa hajaolewa, ili mradi mimi nilikuwa namuhudumia na shughulika mambo yake moja kwa moja, anaingia pia katika wale ambao wanastahili kurithi. Hili swala unalipokea vipi Miriam? Naam, kama Miriam tengeza sauti yake kidogo, labda tuende moja kwa moja kwa Bi Msafwari. Kwanza Bi Msafwari, umeweza kusikia hilo swala, unaona kwamba hii ndio njia ambayo itakuwa sawa ama hii njia itafanya wale ambao wanaitwa mipango wa kando sasa hivi nao watambe na wavune mengi jamaa akiaga dunia?
Ndio. Umeona siku hizi mpango wa kando wamekuwa wanapoongea wanajifanya wako na nguvu hata kushinda yule ambaye alikuwa ni mke wa huyo bwana. Ni sheria imetokezea kweli, lakini mi naiona ikiwa ngumu, manake unakuta mwanamme anapokufa wanawake wengi huja wengi wakajitokeza kwamba walikuwa ni wake za huyo bwana ambaye amefariki. Je, katika hii ikitokezea kwamba watapata urathi, unajua ni wanawake wangapi watakuja katika haya mazishi? Watakuwa wengi, watajulikana siku za mwisho, na hata labda kwa sababu ya yule bwana labda alikuwa amemjulisha yule mke wake ama hakumjulisha, wengi wataingiwa hapo mahali. Mi kwa upande wangu naona hiyo sheria ikiwa ngumu kwa sababu ya kwamba hao wanawake watajitokeza wengi, kama ni wawili, ni watatu ama wanne.
Lakini wataangaliwa kama hata kama Bi Msafwari, hata wakijitokeza wengi, Danstan amesema kama alikuwa unawagharamia, unahudumia, labda pengine unamlisha, unalipa kodi, unafanya nini, yule ana haki, manake katika uhai wako ulikuwa unamhudumia.
Eh, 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 eh.
Kwa hiyo moja kwa moja ukiaga dunia naye atapata chochote.
Mm. Lakini sasa
Tania radhi kidogo nitengeze, nihakikishe kwamba kidogo angavu iko sawa, alafu nije kwako tena. Naam, kama Miriam unanipata kwa sasa, tumesawazisha. Ni swala nyeti hili. Kuna wengine wametuma jumbe wanasema tunashukuru Rashid Abdalla, manake tutapata heshima sisi wengine ambao hatuolewi. Na kuna wengine wanasema kwamba hili swala litaongeza idadi ya michepuko na mipango ya kando. Kuna baadhi wanasema ni swala zuri manake litakuwa linalinda haki la aliye ndani ya nyumba na aliye nje ya nyumba. Unasemaje Miriam?
Mimi naweza nikasema kwamba hili jambo kuna mambo mawili. Likaleta msukosuko ndani ya nyumba baina ya mke na mume, lakini pia linaweza likapunguza kwa baadhi ya wanaume kuwa na tabia ambazo si nzuri kutoka nje ya ndoa yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa mwanaume ambaye anayejielewa, kwa sababu kuna mvulana na kuna mwanaume, anaona kabisa kwamba nisije nikaleta misukosuko kwenye familia yangu, kilichopo inabidi mimi sasa nitulie na mke wangu, tuangalie changamoto ambazo zinazopelekea mpaka mwanaume akatoka nje ya ndoa ni kitu gani. Wanaweza wakakaa wakayazungumza na wakamaliza. Lakini pia nikiangalia kwa upande mwingine, inaweza ikafanya sasa baadhi ya wanawake ambao leo hii waliokuwa hawathaminiki wakajiona na wao wako kwenye thamani, na wakatumia nafasi hiyo hiyo kuweza kumwambia yule mke mwingine, na mimi nina nafasi, kwa sababu yeye anatambulika kwenye hii sheria ambayo imepitishwa. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mwingine akasema, anaweza akasema, mwanaume akasema sitaki mke wangu ajue, lakini akasema kisheria ninajulikana kwa sababu sheria imeshapitishwa. Na kuna mwanamke mwingine ni mkorofi akaamua kufanya hicho kitu. Na kuna wanaume leo hii wanaotoka nje ya ndoa si kwa kupenda, sio kwa kupenda, Lakini wanatoka kwa sababu gani? Mwana anataka kulinda heshima ya mke wake alikuwepo ndani, na hataki mke wake ajue kama yeye nje ana mwanamke mwingine. Umeona? Kwa hiyo hapo panaweza kuleta msuguano baina ya yule mwanaume na huyu mwanamke wa nje. Umeona? Mwanamke wa nje akasema natambulika kisheria, na mwanaume akasema unatambulika huko, lakini utambuliki kwangu, kwenye familia yangu, ama kwangu mimi na familia kwangu mimi ambayo ya kwake ambao wamemleta katika hii dunia. Kwa hiyo hapo elewa kabisa, yani ukweli Rashid, patatokea migogoro ya hali ya juu kuhusiana na hiki, na ndio chanzo cha ndoa nyingi kuweza kuvunjika kwa kiasi kikubwa.
Naam. Na Danstan nitakuletea katika swala moja, maanake kuna kina kaka hapo wanasema Rashidi, hii kama sheria itapita itatuweka matatani na itahatarisha maisha, kwa sababu kama una mpango wa kando lakini yajua wazi kwamba atapata tu urathi siku mimi nikifa. Danstan, tutaishi miaka mingi kweli? Kwa sababu yeye anajua kwamba ili apate kilicho changu ni wakati mimi nimeaga dunia.
Aya,
Je, tutaishi miaka mingi?
wacha nielezee lile ambalo ni kubwa zaidi, ambalo ni pigo kubwa ambalo watu wengi hawajui. Mali ya marehemu ya bwana, mabibi hawarithi. Wa mabibi wote, awe ni bibi aliyeolewa, awe ni bibi wa mpango wa kando, wanapata ile inaitwa life interest. Wao watatumia ile mali mpaka wafe. Mali kulingana na sheria ya law of succession inatoka kwa generation moja kwenda generation nyingine. Watoto ndio wanarithi mali. Wewe ambaye ni bibi wa kanisa, miaka 50 hutapata yale mali, utaachiwa yale mali kama watoto ni wachanga, kisha utatumia, utakuwa umeshikilia yale mali kama trustee. Hautauza ile mali bila wale watoto kukubali. Kwa hivyo tuelewane, mabibi hawarithi kulingana na sheria za ndoa nne: ndoa ya Kikristo, ndoa ya AG, Kihindi na kadhalika, tofauti na urithi katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo huyu mama mnayemuita ni mpango wa kando, kama na watoto, wale watoto kama marehemu ndiye aliwazaa, ule mama atapewa administrator ili atashikilia mali ya watoto wake.
Danstan, kidogo kidogo.
Ni jambo ambalo wanawake wengi hawakubaliani.
Danstan, kuna swali moja na nimependa unasema kwamba katika dini ya Kiislamu tofauti dini nyingine ni kwamba mali ikiachiwa inakwenda kwa watoto, kama ni watu wazima wanagawiwa moja kwa moja, kama ni wadogo inaachiwa chini ya usimamizi ya mama mpaka wanapokuwa wamepevuka, wamepata vitambulisho vyao, wanapata mali yao. Je, umesema swala pale nyuma tukianza, mtu ana mpango wa kando, lakini ule mpango wa kando hajazaa naye, lakini ule mpango wa kando alimkuta akiwa na watoto wengine, lakini yeye kwa mapenzi na ule mpango wa kando amekuwa akiwasomesha wale watoto wa mpango wa kando wake.
Yes.
Yaani anawasomesha, anawalisha, anafanya nini. Wakati yule bwana atafariki, hii sheria ya urithi yasemaje? Hata wale ambao si watoto wake kwa sababu aliwagharamia watapata urithi wa mali yake?
Watoto Rashid, umemuoa mwanamke mwenye watoto, sio Lulu. Lulu ama umemuoa Lulu, amekuja na watoto, mmoja ni wa Omari, mwingine ni wa nani. Wewe unazalisha Lulu watatu, ama wewe unakubali kulea wale watoto wa Lulu ambao alikuja nao. Basi kama wewe umechukua jukumu la kulea wale watoto, umekuwa kama baba, umekuwa wewe ndio unaenda shule, wewe ndio unalipa gharama ya matibabu, wewe umeishi kila mahali kama baba, basi wewe utakuwa baba wa wale watoto, hautaruka.
Wale wanaitwa dependents. Pia tuache watoto, wazazi wako wale walikuwa wanakutegemea kwenda hospitali, wale watakuwa ni dependents na watakuwa pale. Kwa mfano kesi ya yule hayati Hezekiah Oyugi, mama yake alikuwa anatibiwa na kijana wake Hezekia Oyugi. Basi bibi wakataka kumuondoa, yeye aliingia kotini na koti ikasema kwamba kama kijana wako alikuwa na kulipia hospitali na kukupa chakula, basi itaendelea pale.
Naam. Naam.
Tumeona juzi yaliyofanyika na Justice Majanja, wazazi wale aliokuwa akiwalinda waliitwa dependents.
Naam.
Kwa hivyo dependent kulingana na section 29, awe mtoto uliyezaa, awe ni mtoto wa mpango wa kando, wewe ni baba.
Naam, tuje kwa sasa kwa Bi Msafwari. Nafikiri umeweza kusikia kauli. Naona hii sheria imelinda sana haki. Itaheshimisha pia jina la mpango wa kando. Naona kwamba pia itabidi mtu ili kuepuka nia aoe tu yaishe, kieleweke kuanzia siku ya kwanza kuliko kusubiri umauti wake. Unasemaje Bi Msafwari? Naam, tatuia radhi tena Bi Msafwari, na kwamba kidogo angavu inatupigia chenga, tutarudi kwa Bi Msafwari. Miriam, naona tumebakia na dakika kidogo tu, naona kwamba tutaendeleza katika sehemu yetu ya pili, lakini kwa maoni yako umesikia kwamba kama una mtu ambaye umemhudumia, umemgharamia, iwe ni watoto wale umezaa naye wewe, alikuja nao, hii sheria imewalinda kwa sababu uliwagharamia kwa jasho lako, basi wana haki ya kupata pia kile ulichokichuma kwa jasho lako.
Kwa upande mwingine naweza nikasema hii itasaidia, sio mbaya. Umeona? Lakini Rashid, kuna kitu hapo nataka ambacho nataka kumwambia Bi Msafwari. Napata picha kwa sasa hivi, ina maana mwanaume ambaye leo ana mke ndani, nataka kujibu swali la Bi Msafwari, anaweza kuwa na mpango kando lakini sio permanent. Akageuka nyoka, anagonga ndo, anaondoka, hataki mtu amng'ang'anie, akarudi. Hii italeta athari kubwa sana.
Hey, na ni ukweli. Nafikiri Danstan, kwa dakika moja kabla kumalizia, alafu tutakuja tuendelee sehemu yetu ya pili. Nafikiri Miriam amesema kama mali yangu itakuja kwa mtu ambaye naishi naye kama mpango wa kando ama ni mapenzi ya siri, basi mtu atakuwa hataki kugharamia. Anakaa kwa muda anachomoka, anakaa kwa muda anachomoka. Ndio kesho hata akiaga dunia yule aliyekuwa naye aingii kama mtu ambaye anapaswa kugharamikiwa na urathi wake. Kwa dakika moja unasemaje Danstan kabla tumalize, alafu tuendeleze Jumamosi na ukuja?
Mume alijua na bibi mmoja. Mume akaanza kugharamia pale. Mali ni yake, yeye alifanya uamuzi. Ule bibi angefanya jitihada mume wake asigharamie watoto wengine. Ulipolala masikio yako hayakuwa juu, bwanako akafanya yale, wewe huna budi kukubali kwamba mali yake yataendelea vile yalivyokuwa ya kuwalinda wale watoto ukiwa hai.
Naam, Danstan nikuulize.
Akiwa hai, basi akikufa, wewe kama bibi wa halali huna jukumu la kusimamisha.
Naam. Danstan nikuulize swali. Ni uko na mke wako wewe Danstan Omari, uko na mke wako wa kisheria ambaye unaishi naye. Lakini pale pengine una barafu yako ya moyo ya pembeni ambayo umekuwa ukiigharamia, unaifanyia kwa hali na mali, lakini hamjazaa watoto. Lakini unaigharamia kikamilifu. Wakati utaaga dunia wewe kama Danstan, una mke wako wa sheria amebaki kama mjane, kama widow, na una yule ambaye ni mpango wa kando ambaye hukumuoa. Hii sheria section inasema kwamba pia yule ambaye ulikaa naye ambaye pia hukuzaa naye atapata kitu.
Ule ambaye mpango wa kando ambaye hana watoto ni mlima kukwea mahakama kumpatia mali.
Naam.
Sababu yeye itasemekana kwamba ni lazima aonyeshe alikuwa anagharamiwa kivipi.
Naam.
Lakini ukiangalia maamuzi ya mahakama zote ni vigumu sana. Sababu ile sheria inachunga watoto Waliotokana na pale, sababu ule mtoto aliyezaliwa hana dhambi, hana kosa, lakini huyu mpango wa kando anajua kwamba yeye si bibi, kuna bibi wa halali, sio rahisi kupata.
Kwa hiyo kwa ufupi, naam.
Ndiposa wale mpango wa kando ni wajanja, wanapata watoto ili waweze kupata zile fedha na kuhifadhiwa.
Kwa hiyo Miriam, umesikia, ili mpango wa kando uwe umenusurika na umejilinda lazima upate mtoto. Miriam, unasemeje kumalizia? Unasema ili mpango wa kando nao uingie katika urathi, basi uhakikishe unazaa mtoto na yule, ama hata kama ni watoto wa nje, iwe yule bwana anawagharamia.
Mimi nachotaka kusema ni kwamba je, kama huyu mpango wa kando hana uwezo wa kuzaa inakuwaje? Mmenielewa? Hapa inakuwaje? Anaweza kugharamiwa ama siwezi kugharamiwa? Lakini ninachotaka kusema mimi kwa kumalizia, hii ama hili jambo litatoa baadhi ya wanaume kuweza kurudi nyuma kwa kiasi kikubwa na kuweza kuzilinda ndoa zao. Hata kama kuna mapungufu ambayo ni madogo, wanaweza wakakaa chini na kuweza kuyazungumza kuliko kwenda kutafuta kitu ambacho, kwa sababu hii sheria ni sawasawa Rashidi. Leo hii kuna baadhi ya wanaume anaanzisha uhusiano hana nia na yule mwanamke, lakini yule mwanamke anamng'ang'ania kama ruba. Ndio hii sheria sasa.
Semi kitu.
Umeona? Kwa hiyo ndio hii sheria sasa.
Naam.
Hii sheria itabidi ama itawafanya baadhi ya wanaume kurudi nyuma kwa kiasi kikubwa na kuangalia familia zao. Je, mwanaume mmoja ana wanawake wanne nje, inakuwaje? Achilia mke wake wa ndani.
Tutakuja lizungumzia kwa kirefu juma linalokuja. Bi Msafwari, kwa kauli yako ya kumalizia.
Anasema sasa wanaume watakoma. Hawatazunguka zunguka, manake wanajua kuna shida, najua watakoma hapo sasa.
Na mtazamaji, nafikiri tumeweza kupata kwa kifupi, maanake nafikiri kwamba ni mjadala ambao tutauendeleza katika sehemu yetu ya pili, na imani kwamba juma litakalokuja tutakuwa na Danstan Omari hapa hapa studio ajaribu kuweza kufanua zaidi, maana kuna wengi wanasema ili swala litakuwa nyeti zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana wakili Danstan Omari kwa muda wako kutoka kaunti hiyo ya Kisumu, pia vile vile Bi Msafwari kaunti ya Mombasa, na kutoka Dar es Salaam Tanzania kwa Miriam wa Migomba ameweza kuchangia. Nafikiri ile methali ya kusema kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, naona sasa hivi itabadilishwa ile methali, bahati ya mwenzio ilalie utakavyotaka, kwa sababu hata ukiwa nje kama mpango wa kando unaweza ukaangukia kitu. Je, kutakuwa na mipango ya kando ama mipango ya kando itaisha? Tutazungumza kwa kirefu Jumapili inayokuja. Na kama ni mtu ambaye una watoto huko nje na umependwa na mtu, hakikisha anayekupenda anapenda watoto. Maanake akiwapenda, akiwagharamia, akiondoka, watoto wataachwa mikono mitupu.